Nyanja TV habari.
Mlioko hapa, Chama cha Mapinduzi sio msikiti. Chama cha Mapinduzi sio msikiti. Mimi nawaona kwa sababu mimi ni mjanja. Acheni kumtetea mtu kwa sababu ya dini, mteteeni mtu kwa sababu ya haki. Asimame shehe hapa anionyeshe mahali ananunua sukari shilingi 2000 kwa kilo. Asimame shehe hapa anionyeshe mahali ananunua nyama kilo shilingi 1000. Kuna ujinga unapita mitaani, mnaambiwa huyu ni mwenzetu. Ni mwenzenu kama anatenda haki, sio mwenzenu kwa sababu ya dini, ni mwenzenu kwa sababu ya haki. Wanasema mheshimiwa, wewe mkali sana. Mimi narudia Arusha leo, mimi nitagombania ubunge. Msinipe kura kwa sababu ya dini yangu. Na ukifanya mchezo, wewe ni Mkristo, takusema ukininyima kura, potelea mbali, kura sio mbingu. Sikuwa mbunge miaka 5, nimekufa. Nimekufa. Ubunge sio ajira kwangu. Ubunge kwangu ni utumishi. Nitafanya huo utumishi wakati wowote. Nawaambia vijana wa Kiislamu, acheni kutetea mtu kwa dini. Mimi ndiye mbunge niliyetetea mashehe waliokuwa magereza kuliko mbunge yoyote wa Chama cha Mapinduzi. Mimi ndio mbunge ambaye nimetetea mauaji ya Kibiti mpaka nikakimbilia kujificha ubalozi wa EU. Hakuna mbunge Muislamu alisimama. Mlikuwa na mkuu wa mkoa hapa Muislamu, hakuwahi kwenda jela kusimamia mashehe. Mimi nilikuwa naongea na habari yao hapa, naongea habari yao bungeni. Mimi sio Muislamu. Nasema hivyo kwa boya. Na mkichukia msinipe kura. Msinipe kura man, msinipe kura. Tunafanya mambo, yani wanaharibu nchi. Wakimaliza kuharibu nchi wanatumia mgongo wa dini kuficha dhambi zao. No. Hawa mashehe wote walioachiwa juzi, mimi niliwakuta jela, hawakufungwa na Mkristo, walifungwa wakati wa Jakaya. Kama dini ingekuwa ni msingi, kwa nini Jakaya alifungwa mashehe? Nilisema ili nitalisema. Mimi ni Mluteri, nimemsema juzi Malasusa na namsema leo hapa. Mimi ni KKT, nimebatizwa KKT. Askofu mkuu wa KKKT ni Malasusa, lakini nimesema anahitaji kuombewa na kazi ya Insai, kwa sababu alisema mbele ya rais hajazaliwa kugombana na serikali, hajui dini huyo, hajui maandiko huyo, anatakiwa kuombewa. Sasa wa KKKT chukieni, ninyimeni kura. Nitasema ukweli mbele ya yoyote yule bila kuangalia sura. Ujinga. Tuna viongozi wa dini waoga. Sasa nyie mkiangalia hao wakawaambia msitoke, waambieni hivi, nionyeshe duka la sukari inauzwa kilo shilingi 1000. Dada zetu wote wamekuwa machungudoa kwa ugumu wa maisha, wote. Nenda hapa Mrinda, wasichana wadogo miaka 19 wako barabarani wanauza miili yao, maisha magumu.